Bwana, siku ile wakati zinapigwa saini pale za ujenzi wa uwanja wa Young Africans Jangwani, kuna video tuliona God Yanga akimshambulia Dosa katika hali ambayo haikuwa ya kistaarabu, anamshika anamkunja, kitu ambacho sio kizuri ambacho wadau wengi wa soka wamekemea na kupinga. Hili jambo kwa upande wako ukiwa kama mwanachama wa klabu ya Young Africans unalizungumziaje kwa kitendo ambacho amekifanya God Yanga dhidi ya Dosa?
Mimi nafikiri vile vitu vimepitwa na wakati. Kama kweli walilifanya pasipo na maigizo, kama walifanya
Na Dosa alilalamika, alisema kile kitendo yeye amekifikisha sehemu ili kichukuliwe hatua, manake haikuwa kwenye maigizo.
kama hakikuwa kwenye maigizo, mimi ninachotaka kusema ni kwamba alichokifanya si God Yanga yule.
God Yanga yeye.
Mimi nishawaambiaga wale watu sio mashabiki wa klabu ya Yanga, wale watu sio mashabiki wa klabu ya Yanga,
Ah? Hebu rudia tena, God Yanga sio?
sio shabiki wa klabu ya Yanga. Mimi ninachotaka kusema Dosa ndo shabiki wa klabu ya Yanga. Mimi ninachotaka kusema ni nini? Mtu yoyote anayezuia klabu isiingie shimoni na yule ambaye anasindikiza au anaisindikiza klabu kwa nderemo na vifijo klabu ingie shimoni, yupi mtetezi wa klabu? Yupi ana mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga? Kwa sababu Dosa anavyovizungumza ni at the same ninavyozungumza mimi Kefa Chengula, a boy from Makete Africa. Mimi huwa nasema kila siku, ndugu zangu, tunavyosema Engineer Hersi, tunaomba ukatuletee wachezaji wenye hadhi ya kuchezea hii ligi. Tafsiri yake tunataka klabu yetu isiingie shimoni. Lakini Dosa at the same vile vile Dosa huwa anazungumza kwamba jamani, hawa wachezaji tulioletewa safari hii na Engineer Hersi wako chini ya kiwango. Tafsiri ni kwamba Dosa anaipenda klabu ya Yanga kuliko God Yanga. Na huyo God Yanga sio God Yanga, huyo anaitwa God Simba. Na mimi nakwambia wale ni mashabiki wa Simba, ila sasa wamejigeuza, wamekimbia kule kwa sababu Simba ilikuwa kwenye msukosuko wa kule kupata matokeo mazuri, wamekimbia kule Simba, wamehamia huku, wanajidai wao ni mashabiki wa Yanga pia lialia. Kumbe na mimi nawajua. Mnyasa, nakupa kodi na hii kodi chukua kama ilivyo. Kuna dada mmoja anavaaga vikuku. Anavaaga vikuku na anapenda sana kupiga picha na wachezaji wa Yanga. Yule dada sio anaitwa nani? Ungekuwa ni shabiki wa hizi timu mbili au ungekuwa unawafahamu mashabiki ma influencer wa Yanga, ningekuonyesha. Kuna dada mmoja anavaaga vinjunga, anapenda sana kupiga picha. Yule dada mwaka 2020 alikuwa shabiki wa Simba na ana jezi za klabu ya Simba mpaka hapa picha naweza nikakuonyesha. Lakini leo amekuwa ni shabiki wa Yanga, amekuwa ni shabiki wa Yanga lialia, na wamemuingiza kwenye influencers wa klabu ya Yanga. Hao watu kwa mantiki hiyo unaweza kusema hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga kweli?
Maana yake unataka kuniambia kwamba ni mamluki?
Ni mamluki, ni wafuata tonge, ni wasakatonge ndani ya klabu ya Yanga. Ndio maana mimi nasema hivi, mtu yoyote anayesema bwana huku injinia tunakoelekea tunaingia shimoni, na yule ambaye anasema bwana injinia wewe tende tu, hata Yanga ikiingia shimoni wewe twende tu. Hivi kati ya huyo mtu ambaye anazuia klabu isiingie shimoni na yule anaye protect klabu isiingie shimoni, yupi ni mtu sahihi? Ni mtu sahihi katika klabu? Sisi tunatukanwa, tunafedheheshwa ni kwa sababu tunaipenda klabu ya Yanga, ni kwa sababu tunaisifu klabu ya Yanga ili iendelee kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana mimi nasema wale, na mimi nasema ninachotaka kusema Mnyasa ni kwa bahati mbaya mimi wale watu hawajawahi kunigusa hata siku hii, na mimi naombea hata siku moja, hata siku moja waje waniguse, kwa sababu hivi vitu yale ni maoni. Maoni ya mtu hayapigwi rungu, yale ni maoni ya Dosa. Dosa anachokisema ni kwamba klabu kwenye engo hii haiko sawa sawa. Maana yake viongozi wa klabu ya Yanga wafanyie marekebisho yale anayosema Dosa. Sio leo eti Dosa anazungumza mawazo yake, kwa sababu yale ni mawazo, ni maoni ya mtu, yaheshimiwe. Ametoa mtazamo wake. Kama unakubalika ni hasi, upuuzwe. Kama ni wa kweli uchukuliwe. Unaendeje kumpiga mtu ngumi au kumniga mtu au kumvaa mtu kwa mantiki ipi, kwa kosa lipi? Mimi ninachotaka kuambia, Dosa ni mwanachama mtiifu wa klabu ya Yanga, lakini hao watu ambao wanaojidai ni mabondia, ni mashabiki wa klabu ya Simba walioikimbia klabu ya Simba kipindi cha njaa, leo wakaingia kwenye klabu ya Yanga kwa sababu ya nini? Ya kusaka tonge. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sisi mashabiki wa Simba na Yanga, au sisi mashabiki wa Yanga kwa Yanga, ni mashabiki ambao tunapendana, lakini kuna kagenge ka watu wachache wametoka kwenye klabu ya Simba wamekuja kwenye klabu ya Yanga, wanajidai wao wana uchu zaidi, wana Yaani niseme nini, wana uchungu zaidi na klabu.
Lakini ukiwasikiliza na wenyewe watu wa Simba huwa na wenyewe wanalalamika kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanajifanya mashabiki wa Simba lakini sio mashabiki wa Simba ambao wameonekana kuwa kwenye klabu yenu. Wanawataja
Kama nani? Mimi nimeshazungumza. Wewe unataka uzungumze, wewe umemzungumza. Mbona Dosa umemzungumza kwa kujitapa, kwa kujigamba?
Kwani Mchome ni shabiki wa timu gani?
Mchome huwa anavaa jezi za klabu gani?
Anavaa klabu ya Simba.
Ni mwanachama wa klabu ya Simba na ni shabiki wa klabu ya Simba. Mimi ninachotaka kukusema kwambia ni kitu kimoja. Vizuri, umekuja vizuri sana. Nataka kukuthibitishia. Mchome ni mwanachama mkereketo wa klabu ya Simba kuliko hata Mohamed Dewji.
Ah?
Hicho ninachotaka kusema ni hicho. Isipokuwa Mchome ni wale wale kama kina God Yanga. Yaani yeye ni mtu ambaye anafanyaje? Yupo kwa ajili ya maslahi.
Lakini yuko na timu yako.
Ndio yuko, hajawahi.
Anasafiri na timu tu.
Anasafiri na timu, ni mapenzi yake. Hata kama ni timu linafanya vizuri, kwa nini asilipende? Umeona? Mimi ninachotaka kusema Mchome ni sawa sana God Yanga. Ni watu ambao wamekaa kimaslahi. Sio wale mashabiki ambao wanasema bana ni shabiki yawezekana Mchome, kwa sababu Mchome na God Yanga wote ni mashabiki wa klabu ya Simba na wapo kwa ajili ya maslahi yao. Umeelewa? Umekuja utofauti wa Mchome na God Yanga ni kwamba Mchome anavaa jezi ya Simba, God Yanga anavaa jezi ya Yanga. Umeelewa? Ndio tofauti wao, lakini wote ni mashabiki wa klabu ya Simba. Na ndio maana leo mimi haiwezekani mtu ametoa maoni yake na kuja kumniga au kumpiga kofi au kumpiga ngumi. Maana yake nini? Ni vitu vya kizamani vimepitwa na wakati. Na mimi nasema hivi, kama kweli hayakuwa maigizo, basi mimi nasema Dosa, nipo nyuma yako na mimi nipo tayari kuwa wakili wa Dosa kwenye hili, kwa sababu mimi ni mwanasheria mkuu wa kujitegemea na TLS wananitambua. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kama kweli hayakuwa maigizo, basi Dosa, mimi wakili wa kujitegemea nipo na nipo tayari kukusimamia, kwa sababu kuna shabiki, kama unakumbuka, kuna shabiki wa klabu ya Simba amewahi kufanya hiyo michezo, kama unakumbuka, amewahi kunipeka pale pale kwa Mkapa. Nilimpeleka pale Chang'ombe na mwisho wa siku nilitaka kumpeleka mahakamani, lakini kwa sababu ya utafutaji, unajua vijana ni watafutaji, wanatafuta riziki. Hata huyo God Yanga anajitafutia tu riziki, lakini asijidai yeye ni mkereketo kwa Yanga kuliko mashabiki wengine. Hapana, sisi sote tunaipenda Yanga. Kama kuna kitu tumekoseana, basi tunafanyaje? Tunakaa chini tunaelekezana. Lakini wewe usidai wewe unaipenda Yanga kuliko wenzako, unajidai wewe ni bondia, unataka kuwapiga wenzako si ngumi za shingo. Hatupo tayari, na mtu yeyote anayefanya hivyo sisi tunamtemu kama ni shabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu mashabiki wa klabu ya Yanga hatuna hizo desturi.
Unamwambia nini sasa God Yanga kwa kitendo alichokifanya? Ujumbe wako ni upi kwa God Yanga?
Kwa God Yanga anachotaka kusema, arudi kwenye klabu yake ya Simba akaendeleza hivyo vitendo kwenye klabu yake ya Simba. Sisi mashabiki wa Yanga hatuna desturi ya kuwaniga watu, ya kuwapiga watu. Klabu ya Yanga ni klabu ambayo inahubiri amani katika michezo. Wanasema play fair, be positive, si ndivyo? Sasa kama yeye anajiingiza kwenye mambo ya ubondia, basi aenda kawatafuta kina Twaha Kiduku na kina Mwakinyo ili ajiingize huko. Klabu yetu inahubiri upendo na Dosa anazungumza habari za football. Kama kuna sehemu anakosea, kama Dosa ni mwanachama wa klabu ya Yanga, kuna sehemu ambazo sisi wanachama huwa tunaitana, tunakanyana. Yes, ni mwanachama, basi viongozi wa Yanga anaweza kumuita Dosa, bana njoo wewe, kuna moja mbili tatu umelizungumza kuhusu klabu ya Yanga, thibitisha. Lakini sio mwanachama kwenda kumpiga mwanachama mwenzako, haipo. Kama sio maigizo, lakini haipo. Kama ni kweli wamefanya hivyo, mimi ninachotaka kumwambia Dosa, hujachelewa, nenda sehemu husika, utapata stahiki zako. Na ukiona umekosa wakili, Kefa Chengula, a boy from Makete Africa, ni wakili wa kujitegemea, nipo hapa, nitakuunga mkono. Hawa watu lazima ifike hatua tuwanyooshe kwenye michezo. Hivi vitu havikubaliki, havikubaliki. Na ndio maana serikali imeona kama wewe unapenda ubondia, wamewapelekea kwenye nini, kuna vyama vya wapiga ngumi vya mabondia vipo, waende wakajiunga huko. Huku tunasema jamani, ni mpira. Kwa hiyo play fair, be positive. Nipo pamoja na Dosa Kefa Chengula.
Kwa unasimama na Dosa.
Mimi nasimama na Dosa bega kwa bega, hata kama ilikuwa ni maigizo.
bega kwa bega,
Vile vitu havitakiwi, havitakiwi, tunavilaani, tunavikemea kwenye klabu yetu, na tunawaomba hao mashabiki ambao wameingia kwenye klabu ya Yanga wanataka kufanya hivyo vitendo kwa kujipatia riziki, waondoke waende kwenye vilabu vyao wakaendeleza hizo harakati. Kwenye klabu yetu tumekataa, hatutaki. Klabu ya Yanga ni klabu ambayo inahubiri amani, na so far tunavyozungumza tupo kileleni, tunataka nini? Amani. Mambo ya magomvi peleka kwenye klabu ya Simba, huko ndo mambo ya magomvi, ndo huko ndo vyama vya. Mimi kama unakumbuka kuna yule shabiki wa Simba amewahi kunishambulia pale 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 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hivi vitu kwenye klabu yetu havipo. Kwa hiyo ninashauri God Yanga, anaita God Yanga, japokuwa mimi sioni kama ni shabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga hatupo hivyo kama alivyo yeye. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ajirekebishe na ajirekebishe tena. Kama asipojirekebisha, tutamfuta wanachama, Tutamtoa kwenye ushabiki, ataenda kwenye vilabu vyake vya zamani.
Unasema?
Nasema hivi, huyo God Yanga akiendelea na vitendo vyake vya utovu wa nidhamu kwenye klabu yetu vya kupiga wanachama wenzake, tutamnyang'anya kadi ya wanachama, tutamfukuza influencers, tutampeleka kwenye klabu chake cha zamani alichokuwa anakashabikia na tutakijua, na tukitaka na tukisema tuonyeshe picha zake za zamani na jezi zake za zamani alizokuwa anazivaa. Kuna dada mmoja wa klabu ya Yanga kwa sasa nimeshasema anavaa vinjunga. Bahati mbaya jina lake silifahamu Mnyasa. Yule dada mwaka 2020 alikuwa amevaa jezi za klabu ya Simba. Walivyomuuliza akasema, nilikuwa nimeenda kumsupport rafiki yangu, nikaamua nifanyaje? Nikaamua nivae. Hivi wewe kama kweli shabiki wa klabu ya Yanga, mimi Mnyasa saizi, eti saizi mimi Mnandi niseme ni kwa sababu Mnandi na msindikiza kwenye mechi ya Simba na mimi nivae jezi ya Simba, inawezekana kweli? Huyo ni shabiki wa Yanga. Alafu leo wamemweka kwenye influencers wa klabu ya Yanga. Sisi ambaye tunapambana usiku na mchana, umeona haya makovu. Haya makovu mimi nilipata kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya Yanga. Lakini leo mtu ametoka kwenye klabu ya Simba, amekuja kwenye klabu ya Yanga, amekuwa ni influencers, viongozi wa Yanga wanamprotect, wanampa stahiki zake zote. Sisi hatuheshimiki. Kwa hiyo mimi Mnyasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tupendane sisi kwa sisi. Wanaotoka huko wanakuja kwenye klabu yetu kuja kutuchonganisha, tukiwajua tutawanyang'anya wanachama wa klabu ya Yanga, watarudi kwenye klabu zao walikotoka. Tunawafahamu na hatutaki tuzungumze maneno ambayo hatutaki kuzungumza kwenye media. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula naishia hapo.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.